Ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha alama ya kengele. Asante.
Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars jana ilipoteza mchezo kwa kufungwa magoli 2-0 dhidi ya Algeria katika mchezo wa kundi F wa kuwania kufuzu kombe la AFCON 2023. Magoli ya Algeria yalifungwa na Lami Bensaben katika dakika ya pili ya dakika za nyongeza kwenye kipindi cha kwanza, na goli la pili likifungwa na Mohamed Moura kwenye dakika ya 89 ya mchezo. Na katika mchezo mwingine wa kundi F ambao ulichezwa mapema, Uganda walikuwa wenyeji wa Niger katika mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Na Uganda walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Milton Karisa katika dakika ya 43 ya mchezo, na Niger kusawazisha bao kupitia kwa Amadou Sabo katika dakika ya 71 ya mchezo. Na kwa matokeo hayo basi, na huu ndio msimamo wa kundi F ambao Algeria anaongoza akiwa na pointi 6 nafasi ya kwanza, wa pili Niger akiwa na pointi 2 michezo miwili. Tanzania wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi 1 michezo miwili, na Uganda wako nafasi ya mwisho wakiwa na pointi 1 michezo miwili. Na ratiba ya michezo hiyo ya kundi F itaendelea Septemba 19 ambapo Uganda watakuwa wenyeji wa Tanzania, huku katika mchezo mwingine Algeria watakuwa wenyeji wa Niger katika mchezo huo wa pili wa Septemba 19. Na asante sana kwa kuendelea kufuatilia updates za kimichezo. Mimi ni Diopela.
PlanetFive.